Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha tena katika kupumua na kulipata jua lake na mwanga wake. Kwa maana wengine hivi sasa wako hospitalini wamelala, hoi hawajielewi, wengine wanaandaliwa kwenda kuzikwa. Basi tuseme kwa uchache tu alhamdulillah. Na kama kawaida yangu inavyoada, mara nyingi huwa nawaleteni masomo kupitia YouTube channel hii Kapilima Wizard. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Uweze kualika marafiki, ndugu na jamaa kuweza kuja kujipatia masomo mbalimbali. Na leo nitaleta somo linalohusiana na mti huu tunaouona. Huu ni mpera. Kwa wale ambao mnaujua, kwa wale msioujua, huu ni mpera, matunda yake yanaliwa. Yana kazi nyingi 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 sana mpera. Na leo nitafundisha matumizi au kazi zake chache zinazohusiana na mti huu. Tunda lake linaliwa na lina vitamini vingi sana vingi sana kwa kitaalamu. Lakini leo nitaelezea mfumo wa mizizi pamoja na majani yake. Unaweza kanifollow Instagram Kapilima Wizard au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, lakini unaweza kanitafuta Facebook kama Khalid Kapilima. Unaweza ukafollow na kulike na kukomenti na kushare ukurasa wangu unaitwa Maarifa Yangu, lakini pia kuna grupu yangu Facebook inaitwa Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Ukitaka kujiunga WhatsApp group basi tuma ujumbe niunge, utaungwa moja kwa moja kwa kupitia 0682750470, 0682750470, 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Zote hizi zinapatikana WhatsApp. Pia kawaida unaweza ukanipigia na tukaweza kuongea, kushauriana. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Ukija hapo ukiulizia Dr. Kapilima utanipata, lakini duka letu lipo Gongo la Mboto mwisho pale, kwa dawa zenye uhakika kabisa original zisizokuwa na fake yoyote, utazipata pale na utaweza kusaidiwa. Tunarudi katika mwendelezo wa somo letu. Majani ya mpera ni tiba kubwa sana. Kwanza kwa yule ambaye anaharisha, yule anayeharisha akichemsha majani ya mpera akinywa, basi atakata kuharisha. Lakini kwa yule ambaye anaumwa malaria, ukichemsha majani ya mpera yale mateke mateke, basi itakuwa malaria yako imeondoka na imekimbia, imekwenda mbali kabisa. Lakini mizizi ya mpera hutumika katika kutafuta uzazi. Unachanganya mizizi ya mpera, mizizi ya mzambarau, mizizi ya mtopetope na mizizi ya mkurukuti, unachemsha, unakunywa ndani ya siku 7, na baada ya hapo unatulia tena, unarudia tena kunywa ndani ya siku 7. Mungu atakujalia utapata mtoto, mimba utapata kama ulikuwa unapata tabu ya kushika mimba. Lakini hii mpera huu yanatumika kwenye mapenzi, majani ya mpera, na mzizi wa mpera huu unatumika kwenye kugombanisha. Huu mpera kwa Kiswahili tunaita mkera. Basi unachukua mizizi yake na miti ingine ukichanganya, unamfarakanisha mtu. Lakini tumia majani yake kunywa kwa ajili ya kujitibu homa, malaria na kuharisha. Lakini mizizi yake tumia kama nilivyokuelekeza hapo. Ndugu zangu, chaneli hii inaleta masomo ambayo yanahusiana na tiba, na mimi masomo yangu nayaweka wazi ili muweze kufahamu na kujua. Lakini kama una tatizo ambalo linalokusumbua na umeshindwa kupata ufumbuzi, basi ninakukaribisha kufika ofisini kwetu. Kama uko mbali nje ya Dar es Salaam utapiga simu, kama uko nje ya Tanzania utapiga simu na tutakuwezesha kukuletea au kukutumia dawa hii. Utatajiwa gharama na utatumiwa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ameweka miti ili iwe tiba kwetu kwa maradhi mbalimbali. Leo hii wengi wamekuwa wakisimama na kusema anayetumia miti ni ushirikina. Si kweli. Kutumia miti si ushirikina, ila kuna miti hiyo hiyo ukitumia vibaya ni ushirikina, sawa sawa na kitabu au maneno. Maneno kaumba Mungu kuyatumia, lakini ukiyatumia vibaya yanakuwa ni dhambi. Kwa hiyo hata miti ipo hivyo hivyo. Je, unasumbuka na matatizo ya majini mahaba, majini machafu, majini ya kichawi ndani ya mwili wako? Tambua tiba hizo zinapatikana kwa Dr. Kapilima. Karibu sana. Umefungwa na uchawi, ufanyi mambo yako yakaenda, biashara zinagoma, ndoa yako ina migongano, basi njoo kwa Kapilima utapata tiba hiyo. Una maradhi yanayekusumbua mwilini, njoo kwa Kapilima utapata tiba hiyo.
Shukurani na Mwenyezi Mungu awape nguvu na ustawi wa afya. Mungu wetu sote na awabariki nyinyi nyote. Amin.